Na Wakaazi Wa Wadi Ya Chesikaki Eneobunge La Mlima Elgon Kaunti Ya Bungoma wamehimizwa kushirikiana kwa ukaribu na wanakandarasi wanaokarabati barabara tofauti eneo hilo ili kuhakikisha kazi inaendeshwa kwa njia inayofaa. Tuweze kupata matukio kutoka kaunti tofauti kutoka kwa mwandishi wetu Florence Simiyu.
Mwakilishi wadi wa eneo hilo Jacob Maruga anasema huenda kazi duni ikashuhudiwa iwapo ushirikiano thabiti hautazingatiwa, huku akimtaka mwanakandarasi aliyepewa zabuni ya ukarabati wa barabara za kutoka Kimama Chesio kuhakikisha anawajibika.
So wana contractor ambayo amekuja siku ya leo kuwa maaminifu na fanya kazi mzuri. Ila matope yote machafu yenye ilitendeka na huyo contractor mwingine, mimi nilibeba yote. Hii watu wamesema maneno mengi. Hata wakadhania mimi nimeungana na yeye kukula pesa na huyo akaenda.
Kwa upande wake, naibu chifu wa kata ndogo ya Chemoni Martin Naibei akidokeza kuwa shughuli za uchukuzi zitaimarika pindi barabara hiyo itakapotamatika na kuwataka wananchi kukumbatia mradi huo.
Tuna furaha kama wakazi, kama viongozi wa Chesikaki kuona kwamba hii njia ambayo imekuwa changamoto kwa muda mrefu unaenda kurekebishwa ili ipanue biashara hata usalama, kwa sababu tujuavyo kama serikali visa vingi vya utovu wa nidhamu vimefanyika kwa sababu ya njia ambayo haipitiki, na natumai baada ya hii njia kurekebishwa hata usafiri utakuwa mwepesi, usalama utaboreka zaidi.
Huenda tatizo la maji katika kijiji cha Namwemba eneo bunge la Kanduyi kaunti ya Bungoma likatatuliwa baada ya kuanza ukarabati wa vyanzo mbalimbali vya maji chini ya hazina ya ustawi wa wadi.
Hapa penye tumesimama, hii ni water spring inaitwa Sibulu Water Spring, na leo hii tumekuja kwa minajili ya kupatiana hii site kwa contractor na pamoja na site zingine tatu.
Kwingineko, afisa wa maendeleo wa wadi hiyo anasema kuwa shilingi milioni 1.1 zimetengwa kwa ajili ya miradi minne ya maji, akisisitiza kuwa ni hatua muhimu kwa ustawi wa jamii.
Ya patrom hii ya Sibulu tuko na ingine inaitwa Nabuhamba, ingine inaitwa Mabele, ingine inaitwa Kiberenge. Those four water springs ndio mheshimiwa ameconsider kwa makadirio ya mwaka hii ya pesa ya serikali ya kaunti ya Bungoma.
Hatimaye kijiji cha Bukwamba kilichopo katika kaunti ya Busia kinakumbwa na changamoto licha ya uwepo wa nguzo za umeme zilizowekwa zaidi ya miaka 15 iliyopita. Hata hivyo, hakuna mkazi aliyepata huduma za umeme. Sasa nguzo hizi zimeanza kukauka huku nyaya za umeme zikining'inia, jambo ambalo limezua hofu miongoni mwa wakazi kuhusu usalama wao.
President Ruto, utukumbuke, sisi hatuna stima, sisi ni watoto wako, tunakupatia kura, tunakupitisha, lakini tunaumia, tunalia. Sisi kama akina mama hatuna security, hatuna stima hapa, hatuwezi tembea saa moja.
Na hapa mahali tuko, hata unaona hizi poli za stima zilianguka chini, na hii stima imeletwa hapa zaidi ya miaka 15.
Inaaminika kuwa wahalifu hutumia hali hii kutekeleza uhalifu na kukimbilia nchi jirani ya Uganda. Wakazi wamesikitika kuwa licha ya juhudi za serikali kuu kusambaza umeme katika maeneo ya mashinani, viongozi wao wa eneo hili wamelipuuza swala hilo na hivyo kuhatarisha maisha yao.
Oundo Mudenyo, tafadhali tunahitaji stima. Hatuna umeme kwa village yetu, tuko gizani, tafadhali tusaidie na stima.
Ile niko kwa barabara walileta pole wakaweka na tuoni stima, wakakuja wakadanganyana ati wameleta transformer kwa boma yangu, iko kwa boma hizo miti. Sijaona, si kuonako hiyo transformer hata siku moja.
Ripoti zinaonyesha kuwa familia zaidi ya 300 zilitarajia kunufaika na mradi huo, huku wanawake wakihisi kuathirika zaidi kutokana na hali hii. Wamesikitika kuwa eneo lao limetekelezwa na hivyo kuwaacha kwenye hatari ya wahalifu.
Kwa mfano, kumekuwa na rape cases. Kumekuwa na rape cases ambapo unapata kwamba wamama wanaingiliwa katika manyumba zao, na hiyo yote inatokana kwa sababu hiki kijiji kiko gizani.
Sisi hapa tunataka usaidizi ya stima. Kuna wizi mingi kwa hii barabara. Hizi poli tuliwekewa hapa lakini hazifanyi kazi, zinaanguka tu watu wakipasua kuni. Stima ndio tunataka.
Sasa shida sijui ni watu gani, sisi tuko Uganda ama tuko Kenya?
Shida tu ni stima. Kutoka hiyo miaka karibu 30 tujaiona stima kama sisi wamama wenye wanauzianga hapa.
Sasa sisi tunaomba mjumbe wetu Oundo Mudenyo, unatufikiriaje? Sisi tunalia sana Bukhwamba, tuko kwa giza.
Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Florence Simiyu.